Yeah.
Asante mwandishi, kwa majina naitwa Diocles Ruta Dionisi, afisa mtendaji kata ya Manda. Awali ya yote tupende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anazidi kutekeleza majukumu yake. Lakini katika Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ana wilaya nyingi, mikoa mingi, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa katika kata yetu katika mwaka wa fedha 2022/23 ameweza kutekeleza miradi mbalimbali kwa fedha ambazo zimeweza kutumwa katika kata yetu. Kata yetu ina vijiji vitatu ambavyo ni kijiji cha Mbongo, Igaru pamoja na Nsungu. Nikianzia hapa tulipo ambapo ni kijiji cha Mbongo, hapa pana miradi mingi ambayo imetekelezwa ndani ya mwaka huu wa fedha. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa au ukarabati wa kichumba kimoja cha darasa ambao kiko katika kitongoji cha Rutara ambao itolewa zaidi ya milioni 5. Pia kuna darasa limekarabatiwa katika kitongoji cha Kisaula ambapo nako kuna shule ya msingi ambayo itolewa zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya ukarabati. Hakuishia hapo, kuna mradi wa maji ambao unaendelea na sasa umekamilika na watu wanapata huduma ya maji ambao ilitolewa milioni 200 na kamati ya maji imeweza kukabidhiwa na mradi unafanya kazi, japo gharama ni kwamba haujakabidhiwa rasmi, lakini kamati imeshaundwa na mradi unaendelea. Haikuwa nafasi ya kipekee kama ambavyo umetangulia ndugu mwandishi kwamba katika kijiji cha Mbongo ambacho kina wakazi wengi ndani ya kata hii, ndio kijiji ambacho kinaongoza kuwa na wakazi wengi, pamekuwa na changamoto ya zahanati kwenye swala la huduma ya afya, ambapo kwa nafasi ya pekee kabisa imetolewa zaidi ya milioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya serikali, tofauti na hapo awali ambapo huduma hii ilikuwa ikipatikana kwenye zahanati nyingine ambayo ilikuwa chini ya taasisi ya kidini. Hapo katika nafasi ya kijiji cha Mbongo kwa pekee nadhani naweza nikawa naondoka kwenye kijiji cha Igaru ambacho ninacho ni sehemu ya kijiji cha sehemu ya kata ya Manda, kuna milioni 12 ambazo 12 zilianza kutolewa kwa ajili ya ukarabati wa madarasa mawili pamoja na vyoo ambapo ni matundu mawili ya walimu na matundu manne ya wanafunzi, na baadaye zikaongezwa milioni 4 kwa ajili ya ukamilishaji. Kwa hiyo unapata tunashukuru kwamba angalau kwa hatua lile wanafunzi wanapata wamekaa kwenye madarasa mazuri na wamepata sehemu nzuri ya kutoa huduma zile ambazo tunajua zinatolewa katika sehemu ya vyoo. Mbali na hapo tuna mafanikio makubwa ndani ya hicho kijiji cha Nsungu ambacho nacho kiko ndani ya kata ya Manda, kwa maana tuna kituo cha afya, lakini kwa nafasi ya pekee kabisa kitongoji cha Sagalu kimepata mradi wa ujenzi wa zahanati, ambapo pale nguvu ya wananchi ilishatumika, ambapo walishajenga boma likakamilika, na sasa serikali imetoa zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya ukarabati na ukamilishaji wa lile jengo. Kwa nafasi ya pekee kwa miradi hiyo, nipende kushukuru kwamba naamini Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wameamua kushirikiana sana na Mheshimiwa Rais ili kuweza kutekeleza hii miradi. Na naamini kwamba ujumbe huu usingeweza kufikia Tanzania kama si mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ludewa kukutuma wewe kama mwandishi kuja kuiangaza na kuitambua miradi inayotekelezwa. Tunakushukuru sana na karibu sana. Inapotokea nafasi nyingine, leo mtutembelee, msikie changamoto zetu na tuambie nini kinatekelezwa katika kata yetu. Asante sana.
Shukrani sana. Huyo ni mtendaji wa kata ya Manda hapa makao makuu au naweza kusema mpakani mwa Tanzania na nchi jirani ya Malawi. Lakini hapa nipo na dada yangu madam huyu, naye angetamani kuambia chochote wa Tanzania. Karibu sana.
Asante mwandishi.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Justa Mwakapanga, ni afisa tabibu ambaye pia ni mganga mfawidhi wa kliniki ya Mbongo. Napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake ambazo amezifanya kwa kuangalia kwa upeo wa mbali, maana changamoto kubwa iliyokuwa inatukuta kijiji cha Mbongo ni miaka mingi iliyopita hapakuwa na zahanati ya serikali. Mimi kama mganga ambaye nipo nahudumia katika zahanati ya Mbongo iliyopo kwa sasa, lipo ni jengo la dayosisi ya kanisa ambayo tupo tukijiegesha kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Mbongo ili waweze kupata huduma za afya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa rais wetu kuliona hili na kuweka sapoti yake kwa kutoa fedha milioni 91 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ambayo imeshaanza kujengwa na sasa tayari ujenzi wa kuchimba msingi umeshaanza. Kwa hiyo napenda nishukuru sana, na hizi ni jitihada kubwa sana ambazo zinaendelea, na pia wananchi wapo zidi kushirikiana, na pia niweze kumpongeza hata Hata ujenzi uende haraka ili tuweze kuhamia kwenye jengo hili na kutoa huduma kiserikali zaidi.